Makosa sio mwisho wa safari yako, bali makosa ni kituo tu cha kupumzika. Unapokosea leo, unapopata tatizo leo, usione kana kwamba hapo ulipo ndo mwisho wako, bali hapo ulipo kwenye kosa hilo ndo umepumzika. Lakini kumbuka kitu kimoja, safari yako bado inaendelea. Safari yako bado ni ndefu sana. Mbele yako ni parefu sana kuliko huku ulikotoka. Kupitia hilo kosa, isikufanye hilo kosa ukaona ndo mwisho wako. Isikufanye hilo kosa ukakata tamaa. Isikufanye hilo kosa ukaona mwisho wa maisha yako ndo hapo. Kumbuka hilo kosa ni kituo tu. Kumbuka hilo kosa unapumzika. Lakini ukiwa unapumzika huku akili zako zinawaza, ukiamka hapo unaanzia wapi? Ukiamka hapo unapiga hatua gani? Ukinyanyuka hapo ni wapi unapoelekea? Ngoja nikwambie kijana mwenzangu, wapo watu walifanya makosa. Walipofanya makosa wakaona hapo ndipo mwisho wao. Wapo watu walikosea, walipokosea wakaona safari yao imefika mwisho. Lakini ngoja nikwambie, safari ya upambanaji ni ndefu sana. Katika maisha haya tunayoyapambania, katika hali hii tulionayo ambayo tunapambana kwa kila namna, makosa yapo, lakini kupitia hayo makosa yanatufundisha kitu fulani. Kupitia hizo changamoto zinatufanya tena kesho tuinuke. Kupitia hayo matatizo yanatujenga. Kupitia hayo matatizo yanatupa nguvu. Kupitia hizo changamoto zinatupa maono ya kesho tena. Hawa waliodondoka, walishindwa kuinuka, walifikiri safari yao imefikia hapo, lakini bado wana safari ndefu sana. Safari yao ni ndefu sana, bado tunasafiri, bado hatujafika kwenye kituo ambacho tunatakiwa tushuke. Ila kwa sasa tunapokutana na changamoto au tunapokutana na matatizo yoyote au tunapokutana na makosa ya aina yoyote, elewa hayo makosa ni kituo kidogo sana cha kupumzika tu, lakini bado hatujafika kwenye kituo kikubwa cha kushuka kwenye usafiri tulionao. Lakini kwa sasa usafiri tulionao ni mgumu sana, yahitaji moyo, yahitaji ujasiri. Usipokuwa na ujasiri ni sawa na kazi bure. Usipokuwa na moyo wa kujituma na kujitoa sawa na kazi bure. Wengi leo wanalaumu makosa yao, wengine wanajutia kile walichokifanya, wengine wanaumia sana kupitia makosa walioyafanya. Laiti wangejua kupitia hayo makosa ndo ulikuwa mwanzo wa kuinuka tena, ndo ulikuwa mwanzo tena wa kupiga hatua nyingine. Nakupa mfano mmoja wa mfanyabiashara mmoja ambaye yawezekana ndo wewe, ambaye yawezekana labda ni jirani yako. Anapojaribu kufanya biashara mara ya kwanza, akipata hasara anafunga duka, lakini kesho na kesho kutwa tena anarudi. Akisharudi, elewa amejipanga kisawasawa. Sio tu kwamba labda ni mfanyabiashara wa duka, hata wafanyabiashara wengine wa matunda, wa ndizi, wa karanga na kadhalika. Anapofanya leo kosa au anapopata hasara leo, Hapo ndipo kwenye kosa, kwenye hiyo hasara ndipo kwenye kosa. Lakini anaporudi nyumbani anatafakari sana, kwa nini nimepata hasara? Sasa kupitia hiyo hasara anaanza kutengeneza mfumo wa kujua chanzo cha hasara ni nini. Atakapokuja kuinuka, anainuka tofauti na mwanzoni. Manake kosa lake halikumfanya kuwa mwisho wa safari yake, bali kosa lake lilimfanya yeye atafakari na namna ya kuondoa hizi hasara ambazo zinatokea. Kwa hiyo wapo wengi walipopata matatizo, walipopata makosa, walipokutana tu na makosa ya aina yoyote, wakaona ndipo mwisho wao. Kuna watu Mungu amewapa maarifa ya kufanya biashara, lakini alipokutana na hasara ya siku moja akasema hapa hamna biashara. Leo ndo umeanza kutengeneza mandazi yako, leo ndo umeanza kutengeneza labda vitumbua vyako, unavipeleka mahali fulani unavitumbua hata tuseme 30, unavipeleka mahali fulani. Elewa, ndo mara yako ya kwanza kutoka na vitumbua kwenda navyo barabarani. Siku hiyo, kwa sababu watu hawajajua kwamba fulani pale ana vitumbua, basi wateja hautakuwa nao wengi, bali watakuwa wachache tu. Sasa vitumbua vyako vitabaki au mandazi yako yatabaki. Matokeo yake unarudi nyumbani unaanza kulaumu, oh, sijui Mungu mimi hanioni, oh, sijui imepanda imeshuka. Kumbe kupitia hilo kosa la hasara ndo ilikuwa mwanzo wa wewe kuinuka tena. Kupitia hiyo hasara inatakiwa uinuke tena, ili utakapoingia tena sokoni usikutane na hasara ya aina yoyote. Kwa hiyo watu wengi sana wamepishana na miujiza kwa sababu ya kupata hasara. Ngoja nikwambie kijana mwenzangu naye nifuatilia, maisha haya hatuwezi tukayapata kwa raha. Maisha haya ambayo wakati mwingine tunayatamani tuyaishi, hatuwezi tukayapata tukiwa tumestarehe. Hatuwezi tukayapata bila kupata makosa. Hatuwezi kupata kwa namna yeyote bila kuhangaika. Kwa hiyo miongoni mwa mahangaiko haya tunayoyafanya, basi yasitufanye tukashindwa kutimiza ndoto zetu kwa sababu ya kosa moja tu. Kosa moja ambalo linatokea kwetu tulifanye kuwa kama ni funzo la kutufundisha. Changamoto yoyote inapotokea kwenye kazi, tuifanye kama ndo somo ya changamoto hiyo, tunatatuaje ili kesho tusije tukaingia tena kwenye changamoto hii. Kwa hiyo tunapokosea, tunapokuwa tumefanya makosa, yasitufanye yale makosa tukashindwa kwenda mbele. Kwenda mbele tunaenda. Hivyo hizi changamoto zingine hazitufanyi tena tusione mbele yetu, bali mbele yetu tunaona. Kwa hiyo kosa lolote ambalo yawezekana umelifanya au ulishawahi kulifanya kosa lolote, sasa hilo kosa lisikufanye wewe ukashindwa kupokea cha kwako. Hilo kosa lisikufanye wewe ukaona hapo ndipo mwisho wa safari yako. Hapana, safari bado inaendelea na bado upo kwenye safari kubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa upambane kutokana na makosa hayo, inatakiwa upambane, unajiondoaje kwenye haya makosa, kesho utakapoingia usikutane na haya makosa. Kwa hiyo wewe kijana ambaye ni mpambanaji, mtafutaji, hakikisha kwenye maisha yako kosa lisikufanye wewe ukashindwa kupiga hatua. Yaani kosa moja lisikufanye likakunyima amani ya familia. Kosa moja lisikufanye wewe kila mtu anakulaumu kupitia kosa. Hapana, ifike sehemu tuone huu ni mwisho sasa. Ifike sehemu tuone kupitia haya matatizo, basi hili tatizo ndo la mwisho.
Kwa hiyo kosa moja lisikufanye wewe ukaona safari yako imeishia hapo. Safari bado inaendelea na changamoto bado tupo nazo, na hatuwezi tukazikwepa hata kama tuwe tunajifungia ndani. Hatuwezi kukwepa changamoto zozote na hatuwezi kukaa mbali na hizo changamoto, kwa sababu ni lazima tu kila mtu atazipatia hizo changamoto na atazipata, haijalishi leo wala kesho, anazipata hizo changamoto. Sasa hizo changamoto zisije zikakufanya wewe ukaona mwisho au ndo umefika mwisho wa maisha yako. Safari bado ni ndefu, bado tunapambana. Asante sana kwa kunifuatilia. Mwenyekiti wako